Mila na desturi za Mwafrika ni sehemu ya tamaduni ambazo zimekuwa taa na kioo katika kujenga heshima na utii toka makabila mbalimbali. Je, ni mambo gani ambayo nadhani yanatokana na mila na desturi za Mwafrika yakidumishwa yatakuwa taa kizazi hadi kizazi? Awali wakizungumzia mambo yatokanayo na tamaduni, wananchi toka Buseresere wamesema mambo mengi yameathiriwa na maendeleo ya teknolojia ambayo imepiga hatua duniani kote, na kusema kuwa
Matumizi ya vitu vya asili na kupuuzwa, sisi ni kama uzembe sisi wa Africa. Maanake hii inatenguliwa kwa sisi wa Africa kutojitambua na kuacha vitu vya asili kukimbilia vitu vya kigeni.
Utamaduni wa Mwafrika kuhusu vyakula ni kwamba sasa hivi vyakula vya asili tumeshavisahau, na hiyo inareteleza kwa sababu vitu vingi vimebadilika kulingana na maendeleo, sio tuseme ya dunia, sio ya nchi. Sababu ukiangalia vitu vya asili sana vinazidi kupotea. Kwa mfano kama mahindi. Mahindi sasa hivi ukisema upate yale ya asili kabisa, sidhani kama yapo. Ni mara chache sana kuyapata.
biashara ya vitu vya kale kama vyungu inakabiliwa na ushindani mkubwa licha ya kuwepo kwa jamii ambayo mpaka sasa hutumia vyombo hivyo. Je, ni yapi matumizi sahihi ya vyombo hivyo? Wengine wanasema hutumika katika mambo ya imani, yaani mizimu. Je, ni kweli vifaa hivyo hutumika huko?
Kipindi cha nyuma walikuwa wanapuuzia. Watu wengi sasa hivi wanavitafuta vitu kama hivi. Kama unavyoona hapa, mitungi, vyungu vya kawaida hivi vya kupikia mboga vya kawaida hivi kama unavyoviona hapa.
Naona umeshikilia kachungu kadogo hako. Hako kana kazi gani hako?
Aka watu wanakatumia kwa ajili sijui ya mizimu inavyosadikiwa. Watu wanakuja wanatafuta na kuonyesha kwamba jamani, mimi nahitaji chungu kama hiki. Kwa mfano kama kuna mtu anayekutengenezea, naomba ufanyeje, umuelekeze. Anaweza akakucholea, alafu ukamwambia kwamba yule anayekutengenezea unamuonyesha mchoro kama huu.
Na biashara. Mtazamaji wa Geita TV, na kufikia hapo ndo tunafikia mwisho wa kipindi cha Sauti Yangu Ndani ya Jamii. Ulikuwa nami Kasimina Nimbasa. Hadi wakati mwingine, kwa herini.